Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waziri Mkuu, Waheshimiwa mawaziri, viongozi waandamizi wa serikali, familia yangu. Ruge alizaliwa tarehe 1 Mei mwaka 1970 huko Berkeley, Marekani, akiwa ni mtoto wa kwanza wa Profesa Gelazi Mutahaba na Christina Mutahaba kati ya watoto watano. Ruge ametutoka tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 2019 baada ya kuumwa kwa muda mrefu sana. Baba alipata elimu ya msingi kuanzia darasa la kwanza mpaka sita katika shule ya Arusha School na akamaliza shule ya msingi hapo Mlimani Primary School. Aliendelea na elimu ya sekondari katika shule ya Forodhani Secondary School na alihitimu na kuchaguliwa kwenda Pugu Secondary School kwa ajili ya elimu ya juu ya A-level. Alipohitimu Pugu, Ruge alienda Marekani kuendelea na masomo ya juu na kuhitimu na degree ya marketing mwaka 1995 kutoka San Jose State University. Baba kuwa mtoto wa kwanza, alikuwa ni mtoto ambaye tangia zamani alikuwa anapata anachotaka kwa namna anavyojua yeye. Tangia maisha ya utotoni, Ruge na mziki wamekuwa ni kitu kimoja, lakini kipaji chake hakikuwa katika mziki peke yake. Baba alikuwa ni mchezaji mzuri sana wa mpira na alipewa majina mengi sana. Ana kipaji ambacho kingeweza kumpeleka mbali sana. Alicheza timu za mtaani za chuo kikuu kuanzia Adanco kwenda Summer Rangers na alifikia hatua ya kuchaguliwa katika timu ya mkoa wa Dar es Salaam ya UMISETA, na wakati huo hilo halikuwa jambo dogo. Ruge alikuwa vile vile na kipaji kizuri sana cha kuandika na familia ilinufaika na manuscript zake alizokuwa anaziandika polepole. Wakati ule wa Willy Gamba na vitabu vya Kufa na Kupona, manuscript zake kweli zilikuwa zinashindana na hizo vitabu, na kama wadogo zake walikuwa wanasubiri sana wakimaliza chapter, na kwa bahati mbaya kuweza kukamilisha kitabu. Vipaji vyote hivi vilishindwa kunawiri kwa sababu damu ya Ruge ilikuwa kwenye mziki, na polepole huko ndio alikoelekea na kushikilia mpaka siku ya mwisho Mungu alipomuita. Ruge alianza mapema sana kutazama mziki nje kimapenzi, kimahaba, lakini kama mwaya kufanya mambo makubwa sana ya kijamii. Ujasiriamali wa Ruge na mziki ulianza zamani sana. Tunakumbuka akiwa bado primary school aliandaa event ya nyumba 10 iliyokuwa ni uimbaji, sarakasi na maigizo, na watu wananunua ticket walikuwa wazazi wao wa hizo nyumba 10. Ticket ilikuwa shilingi 5, na wakati wao wakishiriki tulikuwa tunafurahi, walikuwa wanafurahi na kumtumbuiza yeye, alikuwa tayari kashaanza kupata kipato cha events. Hii damu ya mziki na ujasiriamali endelea kukaa pale pale. Chuo kikuu na yeye na mjomba wangu Mkopi Jengo walianzisha kampuni yao ya DJ, na wakawa wanafanya tafrija za viingilio pale Chuo kikuu wakati bado ni wanafunzi wa sekondari. Watu wa chuo kikuu watakumbuka sana, maana walikuwa na waandaaji wa tafrija nyingi sana na za pale chuo kikuu, na hata kudiriki kutotoa na tafrija za nje za chuo kikuu. Shughuli zote hizi ziliimarisha ukaribu wa watoto wa wanachuo na kujenga jamii, lakini bado zilikuwa zikumuingizia kipato Ruge. Alienda kusimamia kipaji chake na kuendelea shule, na Mungu aliendelea kumlinda na kumpa matokeo mazuri ya kumfurahisha profesa. Baba alipoenda Marekani alienda na mkazo huo wa shule na mziki. Alifanikiwa sana kuleta hamasa sio tu kwa Watanzania waliokuwa kwa bali wa Afrika wote waliokuwa wanaishi Oakland, San Jose, kwa kufanya matamasha tofauti ya mziki ya Kiafrika. Wakati hapo hapo akiwa anasoma, Ruge alianza kujenga na wadau wengineo wa mziki ambao walikuwa Tanzania, sana sana Uncle Joseph Kusaga. Ruge alikuwa ndo supplier wa mziki mipya ilikuwa inatumiwa na Uncle Joseph, wakati na yeye wameanza kuwika hapo Tanzania. Mahusiano yao yaliendelea kujengeka na kuimarika, na swala la kuanzisha redio ya Clouds ilianza kufuatiliwa wakati Ruge bado hajarudi nyumbani. Baba alipohitimu tu chuo alirudi moja kwa moja nyumbani mwaka 1996 ili kuendelea pale alipoishia kabla ya kwenda masomoni, lakini sasa alikuwa amerudi na silaha nyingine mpya na elimu juu yake. Alijumuika na Joseph na wengineo katika kujenga tasnia ya muziki na burudani. Ruge alibarikiwa na kipaji cha ushawishi wa hali ya juu, na ngazi aliyopanda kwa asilimia kubwa imekuwa ni ya nguvu na ujasiri wake mwenyewe. Pambanaji, uthubutu wa kujiamini na kusimamia kwa dhati kile kilicho moyoni mwake ndio kimetuweka sisi hapa mbele yenu leo hii. Kama mtu wa watu, utayari wake kusaidia na kushiriki ulikuwa wa juu sana, na kwa kipaji na akili alionayo kweli wengi sana walikuwa wanamhitaji. Baba alikuwa mshindani halisi, na kama ilivyo biashara, wote na kama binadamu tunatambua kama wale waliowakwaza kwa namna moja au nyingine. Kwa niaba ya familia tunaomba umsamehe, na sisi kama familia tunawasamehe wale ambao nao kwa namna moja au nyingine walimkosea. Faraja kubwa ya familia ni kuona tunaenda mbele kwa pamoja, kwa upendo na kwa heshima. Familia tangia zamani ishakubali kwamba Ruge sio wao pekee, kutokana na uchapakazi wake na uhusiano wake na wa kijamii kiujumla. Na tunakiri kwamba kuna muda tuliona kwamba familia ya nje inamfaidi kuliko familia ya ndani, japo kwamba tulikuwa tunamtambua majukumu na mazito ya kazi, lakini nasi ni binadamu, kwa hiyo tulitaka nasi kumfaidi. Katika kipindi hiki kigumu cha kumuuguza familia, nayo tulipata bahati ya kumfaidi Ruge na kushukuru kwa jamii kijumla kwa kuwaelewa sana katika muda huu wote na kutupa sisi nafasi ya kutosha. Miitiko ya wananchi katika kuuguza na kuombeleza nasi unadhihirisha kwamba ule muda Ruge aliotenga kufanya hizi kazi za jamii kweli ulizaa matunda. Ruge alikuwa kinara wa kusimamia kwamba upate unachostahili bila kuchagua wewe ni wapi au umesoma wapi. Sababu ni umeweza kugusa.
Uliyetanguliza mbele yake. Utayari wako wa kupambana na kufanikisha jambo sio ndogo. Utayari wako wa kupambana kufanikisha jambo sio ndugu, sio rafiki. Hata mimi alisimamia hivyo hivyo. Alikuwa anagusa zaidi. Alikuwa anagusa zaidi na tayari wa mtu kufanya kazi. Na kamwe hakuwa mchoyo wa kutoa msaada au shauri. Pengo lake linaweza lizibwe na mtu mmoja, lakini kama kila mmoja aliyeguswa hapa akichukua somo hili na kuamua kwa dhati kwamba yeye atajaribu kugusa angalau Watanzania wawili watatu, sote kwa umoja tutaweza kuziba hili pengo na nchi yetu tutaenda kusogea mbele. Na hapo kuhitimisha muono wa babangu. Msonge mbele, tusilie, tusherekee. Ruge ametoka akiwa ameacha watoto watano, wazazi wake wawili wote, wadogo zake wanne. Baba ametoa, baba ametoa. Asante.